Ripoti hii za AyoTV pamoja na MillardAyo.com, na tunaripoti kutokea visiwani Zanzibar. Taasisi ya Maalim Seif Sharif Hamad imeandaa kongamano la kumuenzi aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar almarhum Maalim Seif Sharif Hamad leo Novemba 5, ambapo kwenye kongamano hilo limehudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwenye hotuba yake, Rais wa Tanzania amesema,
Ndugu zangu, nimesimama mikutano mingi kuzungumza, mengine ya kimataifa. Haijanipa shida kuongea kama unavyonipa shida mkutano huu. Maana mbele yangu ni wabobezi, wanazuoni, wanasiasa wakubwa ambao pengine ndo wangesimama hapa kusema kabla yangu. Lakini nishukuru sana kwamba heshima hii nimepewa mimi. Nitajitahidi kusema yale ninayoyajua kwa uchanga wangu. Haishangazi kuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kumbukumbu ya Maalim Seif. Hata katika uhai wake, Maalim Seif alikuwa ni makutano ya watu. Pamoja na kwamba Maalim alifanya kazi ya ualimu na akaitwa Maalim Seif, lakini umaalimu wake ni maalum kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa watu, sio tu wanafunzi darasani. Na kwa hiyo jina la Maalim likamganda kama ni sehemu ya jina lake. Hata ukimvua vyeo vyote alivyowahi kushika, bado Maalim Seif anabaki kuwa maalim wa watu. Mara moja nakumbuka nilikwenda Pemba kwa kazi na Maalim Seif alikuwa Pemba. Wakati tunarudi nikaenda kuongozana naye. Yeye hapa mimi hapa, tunataniana siasa nini nini. Wapambe wake huku nyuma, jicho walilonitizama walitamani kunishika nguo kunirudisha hivi nyuma. Lakini Maalim Seif alikuwa yule yule. Tuliongea naye, tulicheka naye, tulibishana naye. Nakumbuka alikuwa wakati wa kampeni. Akawa ananiambia hupati kitu huku, na mimi namwambia mara hii nakutoa. Nikijua kwamba simtoi lakini niko naye hivyo hivyo. So wapambe walichukia sana, lakini yeye alikuwa yuko wa kawaida. Tulicheza naye kwa kweli. Tulimheshimu sababu alituheshimu. Alitupinga kwa hoja na si kwa matusi. Matusi tulikuwa nayo sisi wafuasi. Viongozi wetu hawa wanapingana kwa hoja wakikutana juu ya meza. Lakini huwezi kusikia walitusiana huko ndani wakatoka kila mtu lake. Lakini wakati wao wako ndani wanapingana kwa hoja, sisi nje huko ndo tunatusiana sasa na kuwatusi viongozi wetu. Hali ambayo hairidhishi hata kidogo kwenye umoja na mshikamano wetu. Niseme tu kwamba hata pale alipotupinga bado hakuacha kutafuta fursa ya kuzizungumzia tofauti zetu. Hata pale ambapo mazungumzo hayakuzaa matunda, bado alikuwa tayari kwa fursa nyingine ya mazungumzo. Maalim Seif hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama wengine. Na kwa sababu kinyongo kimejaliwa nguvu ya kuingia ndani ya nafsi ya mtu, basi wakati mwingine alikuwa anaingiwa na kinyongo. Na kama binadamu ukiingiwa na kinyongo, unasema unayoyasema. Lakini hakukubali kinyongo kimtawale. Bado aliangalia maslahi mapana ya taifa.
Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis. Mwenzangu ni Mudi TZA.